Bila shaka makala bomba hapo na mwanahabari mwenza Lois Wangoi. Na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ametakiwa kung'atuka afisini kutokana na mauaji ya Albert Ojwang. Hii ni baada ya kuibuka kwamba yeye ndiye mlalamishi mkuu dhidi ya mwanablogu huyo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na baadhi ya maseneta pia wanamtaka inspekta mkuu Douglas Kanja pamoja na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kujiuzulu kwa kutowajibikia swala hilo na haswa kukosa kumchukulia hatua afisa huyo mkuu wa polisi. Kevin Mutai ana mengi zaidi kuhusu mchakato huo wa kumbandua Lagat na kumfungulia mashtaka ya mauaji pamoja na maafisa wengine wanaoshukiwa kutekeleza unyama huo.
Shinikizo la kumtaka DIG Eliud Lagat kujiuzulu linazidi kuchacha siku chache baada ya kifo cha Albert Ojwang kutokea katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Kufikia sasa ni zaidi ya mashirika 20 yaliyojitokeza kumtaka bosi huyo wa idara ya polisi kujiondoa na kufunguliwa mashtaka.
Deputy Inspector General Eliud Lagat, a person of interest in this case, must step aside immediately to allow for a thorough, impartial investigation into his role in Ojwang's arrest and death.
He should have left yesterday. He does not need to be reminded. He must not wait for his family to get pressure from the public and everywhere.
Kinachozua hoja zaidi ni kwamba Lagat ndiye mlalamishi mkuu katika kesi dhidi ya mwenda zake, wanaharakati wakisema kifo chake kinafichua ukatili wa polisi na ongezeko la ukandamizaji wa Wakenya wanaolalamikia matukio ya kiimla na wenye upinzani dhidi ya serikali.
William Ruto's failure to disband these police death squads, despite campaign promises, has emboldened them. His inaction or possible complicity has deeply eroded public trust.
When he was sworn in, he said he is going to disband and there will be no extrajudicial killings. Lakini sasa zimezidi. Bwana Ruto, we are telling you, you are the problem.
Wakati huo huo, bunge la Seneti limeweka kikao maalum leo kujadili mauaji hayo, baadhi ya maseneta wakitilia doa uchunguzi unaoendelea kutokana na madai ya ushawishi wa afisa huyo wa polisi. Wanahofia huenda matokeo yakakosa kuwafichua wahusika wakuu wa ukatili huo.
Does DIG Lagat have to be in office? Would the whole police service crumble just because DIG Lagat steps aside?
Nobody has said that you're guilty. But for the country to appreciate, and for myself, even as your friend, to appreciate and be clear of my conscience that what really happened, that you step aside until investigations are concluded.
CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Please, I beg you, it is not personal.
Kadhalika, Rais William Ruto ameitaka idara ya polisi kushirikiana na mamlaka ya IPOA katika uchunguzi wa kisa hicho.
Officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus.
Kinachosalia sasa ni kutegua kitendawili cha mauaji hayo na kuhakikisha kwamba wahusika wote wamechukuliwa hatua kali kisheria. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.